Sherehe maalum ya Huima ya kuwakaribisha wanafunzi wa kidato cha tano yafanyika leo. Mwakilishi wa Wizara ya Elimu Dr. Ignas Edson Lugumi ameipongeza shule ya Magu. Waziri Mkuu wa India Narendra Modi ametuma salamu kwa wanafunzi wote. Habari kamili. Magu. Sherehe maalum ya Huima ya kuwakaribisha rasmi wanafunzi wa kidato cha tano yafanyika leo. Taarifa zaidi tuungane na James John aliyeko huko.
Sherehe maalumu ijulikanayo kama Welcome Form 5 imefanyika leo hii ikiwa viongozi mbalimbali wametuma salamu na kuwapongeza wanafunzi wa kidato cha tano kujiunga na shule ya sekondari Magu. Ni mimi James John, HBC.
Na mwakilishi wa elimu ya sekondari Magu Samaduru amewapongeza wanafunzi wa kidato cha tano na kuwataka wasome kwa bidii. Aibu msome na mimi nitafanya vizuri tu nikisoma. Tena timu ya Huima inafanyaga vizuri, mfano ukiangalia kambi fanya vizuri sana, na mwahidi akija aje achukue 5,000. Dar es Salaam. Mwakilishi wa ofisi ya Wizara ya Elimu Dr. Ignas Edson Lugumi ameipongeza shule ya sekondari ya Magu kwa kufanya vizuri katika mitihani ya kidato cha sita. Habari zenu wote, nimeagizwa na Wizara ya Elimu niwapongeze, na pia nimekuja hapa Magu, nimeona matokeo ya kidato cha sita, shule hii imefanya vizuri. Na tupate mapumziko, kisha tutaendea habari za kimataifa. Kinshasa. Meya wa jiji la Kinshasa Rubeneve ameeleza na kuisifu shule ya Magu namna imevyofanya vizuri huku akipongeza.
Kwanza mi iko napenda kucongratulate hiyo shule iko Magu kufanya vizuri. Tanzania inemi uliza various question hiyo licha ya iko na ka nyumbani kwa miezi 3, lakini bado iko nafanya vizuri kwa mtihani wa mwisho. Hiyo kitu ya ajabu sana.
Na huyo alikuwa ni meya wa jiji la Kinshasa. Delhi. Waziri Mkuu wa India Narendra Modi ametuma salamu kwa wanafunzi wa Magu. Waziri huyo ameeleza:
Meri isia pyaruri tilahai.
Habari za mchana wote, nipende kuwapongeza kufika siku ya leo. Hongereni wanafunzi wa kidato cha tano kufika Magu, na unapaswa uamini kuwa Magu ndiyo sehemu sahihi. Asante.
Terana ikai terini iskio shishi.
China. Balozi wa China unyenyekevu wa wanafunzi baadhi akiwemo Abihudi Nashoni Ibrahim na Baibunga kuchagua nchi yoyote kwenda kusoma. Hayo yameelezwa na balozi wa China kwa Tanzania Mr. Shun Mao, huku akisema ni hao
Habari
mimi kama balozi wa China, serikali ya China imenituma niwaeleze Nashon, Abihudi na Ibrahim kuwa wachague nchi yoyote ulimwenguni kwa ajili ya kusoma, yani university. Hiyo hivyo inaahidi kwa wale watakaofanya vizuri tena kutoa ufadhili. Aliyekuwa mwanafunzi wa shule ya Magu ambaye sasa anasoma pale nchini Uingereza, Samson Stewart ametuma salamu kwa wanafunzi wote wa kidato cha tano.
My name is Samson Stewart. I studied at Magu Secondary School.
Kwa majina yangu naitwa Samson Stewart. Nilisoma hapo Magu japokuwa nina asili ya Kenya, lakini napenda na nitafurahi siku moja mwanafunzi yoyote wa Magu akija hapa Uingereza. Ni matumaini yangu siku moja itakuwa, I hope that one day it will be so. Na tupate maoni na ushauri kwa wadau mbalimbali. Je, wewe waionaje sherehe ya leo?
Naona imependeza na hakuna kitu.
Walikuwa ni wadau wachache wa kidato cha tano, lakini pia Mr. Samson Hermani aliyoko pale India ametuma salamu akisema hongera chea chea, hongera umetoa uwani pale Huima. Lakini pia tuna bwana James John aliyoko kule London amesema hongereni wanafunzi wote wa Huima. Na kufikia hapa ndo mwisho kwa maoni na ushauri. Visit at www.huimabroadcasting.co.tz. Salute. James. Naam, hali gani msikilizaji na mtazamaji wa HBC? Ifuatayo ni taarifa ya habari. Kongamano la pamoja la kumtukuza Mungu lafanyika leo hii. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wasa wanafunzi wa Magu kusoma sawasawa huku wakimtegemea Mungu. Na balozi wa China kwa Tanzania ametuma salamu kwa wanahuima wote wa Magu huku ukiahidi zawadi nono. Habari kamili. Magu. Kongamano la pamoja la kumtukuza Mungu lafanyika leo ikiwa viongozi mbalimbali wametuma salamu za pongezi kwa watu wote waliohudhuria kongamano hilo. Aidha, mchungaji wa kanisa la Efata Ministry Pastor Yohana aliyoko Magu mjini amewapongeza viongozi wa makundi ya dini kuendelea kuifanya Magu isimame. Taarifa zaidi tuungane na James John. Kongamano la Pasaka kwa mwaka 2020 ambalo lilizidi dini ya Huima UKWATA na YCS lafanyika. Viongozi mbalimbali akiwemo mchungaji wa kanisa la Efata Ministry Pastor Yohana amesema hatua hii itaifanya Magu isimame. Ni mimi James John, HBC. Mwakilishi wa walimu wa sekondari ya Magu Samaduru amewaonya wanafunzi wote kusoma kwa bidii na kumtegemea Mungu. Habari za mchana. Nipende kuwapongeza kwa kile mlichofanya leo, lakini mnapaswa msome, msituaibishe kabisa. Mwaka wenu tunategemea division 1 za tatu nyingi. Naam, alikuwa ni Mwalimu Maduru. Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari kutoka HBC Dar es Salaam. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli amewasa wanafunzi wa Magu kusoma sawasawa huku wakimtegemea Mungu. Rais huyo amesema
Bwana Yesu asifiwe. Murayase, Mungu hawabariki. Ni mapenzi ya Mungu mimi kuwa hapa. Ni mapenzi ya Mungu. Ninyi wanafunzi wa Mungu ni wazuri sana, wazuri sana. Kwa hiyo nawahasa katika masomo yenu, katika kila jambo mfanyalo, mtangulizeni Mungu atawasaidia. Si nisingemtanguliza Mungu, sidhani kama ningekuwa hapa. Kwa hiyo mtangulizeni Mungu kwa kila jambo. Mungu anaweza. Mola yase. Mungu ibariki Magu, Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika.
Tanzania umetuma salamu kwa wanahuima wote wa Magu huku ukiahidi zawadi nono. Balozi wa China Xiuning amesema ni hao
Imetenga dola 3,000 za Kimarekani kwa ajili ya ufadhili wa kusoma vyuo mbalimbali ulimwenguni kama vile Harvard, Cambridge, Makerere na Washington. Tayari hadi sasa dola 100,000 zimeshakusanywa.
Na Washington, Ikulu ya White House imepongeza hatua ya kukusanyika pamoja. Aidha, waziri wa mambo ya nje wa Marekani Mike Pompeo amelaani vikali hatua zinazochukuliwa na wanafunzi wachache wanaojitenga na wenzao katika suala la kumtafuta Mungu. Waziri huyo ameeleza, "Hello, I hope you're fine.
Habari, Ikulu ya Marekani inawapongeza kwa
The White House congratulates the
Karibu sana kumtafuta Mungu na Mungu awabariki.
But for those who keep central position, it's just the in such happy as a human being we must spend special time singing ourselves
Lakini wachache wenu wamekuwa wakijulikana kana kwamba wanajijua wao wenyewe. Sisi kama wanadamu ni lazima tutenge muda wa kumwabudu Mungu, sio kwa kuishi kama wanyama.
and not living as animals.
Naam, tupate mapumziko mafupi, tukirejea tutakuwa na maoni. Wa Uganda amesema na kupongeza Jimson pale ulipo. James Jafari aliyoko nchini Canada, huyu ni Mtanzania anayechukua degree ya udaktari pale Canada, ametuma pongezi akisema, Chair wa Kuima, Mungu akubariki sana kwa kongamano hilo. Na kufikia hapa ndiyo tamati wa.